Bwana mtazamaji, aliye mbele yangu ni Malkia wa Ulingo ama huyu ndo mtawala wa ile knockout ya mama kwa wanawake, bondia pekee ambaye ameshalamba utamu wa mama ile boxing ya Boxing Day tarehe 26 pale Superdome Masaki. Basi huyu ndio ile aliondoka na milioni 1. Wabaya watu, hongera sana.
Asante, asante.
Tarehe 26, tarehe 27 unashinda fight yako ya kimataifa, unapata kama pongezi ya mama, unaondoka na milioni 1 kama sijakosea. Nataka uniambie kutokea pale baada ya kukabidhiwa kile kitita, nini kilikuja kwenye hisia na moyo wako upande wa furaha?
Of course kwanza nilifurahi sana kwa sababu na mimi nimekuwa mmoja katika ya wale ambao walopata fungu la mama. Sio kila mtu anaweza akapata fungu la mama, unajua. Kwa hiyo ile ni bahati na ni fursa ya pekee ambayo Mwenyezi Mungu amenitunuku, nashukuru sana katika hilo. Kwa hiyo kitu kikubwa nachoweza kusema katika hilo ni kufurahi na kushukuru Mungu kupata fursa ile.
Wazazi wetu mara nyingi nyumbani ukiona yeye anacheza ngumi huyu ashakuwa jambazi, huyu ashakuwa msela muuni. Mama nyumbani, familia nyumbani wanaona na kusikia mtoto wao anapata pesa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tena kwenye mchezo wa masumbwi ambao ulikuwa unaonekana ni mchezo wa wanaume sana ama mchezo wa watu ambao wameshindwa na maisha. Wakati ule mama ulipokuta wazazi walikuambia nini uliporudi nyumbani? Kama walikuwepo uwanjani sawa, kama walikuwa nyumbani uliporudi walikuambia nini baada ya kuona umeshinda fedha ambayo inatolewa na rais wa nchi?
Of course kwanza wao walikuwa nyumbani, hawakuwepo pale uwanjani, lakini pia walishukuru kwa sababu hatua ya ngumi tuliofika sasa hivi Tanzania ni hatua nzuri. Ukiona mpaka kiongozi mkubwa wa nchi anatoa sapoti yake katika mchezo huu au katika jambo fulani, basi ujue hilo jambo lishakuwa na umuhimu mkubwa sana katika jamii. Kwa hiyo wazazi wangu nashukuru kwa dua zao, pia waliniombea dua njema nikashinda, walifurahi na mtazamo wao kwa kweli wamelichukulia kwa mtazamo mpana au mtazamo mkubwa, kwa sababu nimepiga hatua, hata kama si kikubwa, jambo kidogo, lakini nimepiga hatua. Kupewa zawadi na Mheshimiwa Rais sio kitu kidogo. Kwa hiyo mzazi yoyote lazima atafurahi.
Imeongeza chochote kuona rais? Wewe ni miongoni mwa wachache waliotunukiwa ule usiku. Tanzania tuna mabondia wengi sana wa kike, mabondia wengi sana hata wa kiume, lakini wewe ukawa katika wale wachache. Imeongeza nini ama imebadilisha nini kwenye game yako ya boxing?
Of course imeongeza vitu vingi, lakini vichache mojawapo ni watu kuwa attention na wewe, lakini pia ni moyoni mwangu nimepata hope kiasi fulani. Nimepata hope kiasi fulani. Ile ni jukwaa kubwa. Kucheza au kufanya kitu mbele ya Mheshimiwa Waziri sio jambo dogo. Mimi siku ile nilikuwa na hofu kiukweli, nasema hapa nimebeba bendera, mwisho wa siku inawezekana ukipigwa hapo kaambiwa bwana kakae lock up huyu wiki nzima, mambo yakawa mengi. Kwa hiyo imebadilisha kiasi fulani, kuna baadhi ya mambo yamebadilika, sio kama yalivyokuwa mwanzo. Namshukuru Mungu katika hilo, nimepiga hatua kiasi fulani. Lakini kwenye suala la mafanikio ya kiuchumi bado. Swala la mafanikio ya kiuchumi ni bado sana, mabondia bado tuna hali ngumu. Bado tuna hali ngumu. Ile ni motisha tu chache ambayo Mheshimiwa Rais ametoa, lakini bado tunaomba tumsihi azidi kutoa zaidi ya pale alipotoa ili aweze kutunyanyua sisi vijana wake kutoka chini mpaka juu, tufike level za watu wengine duniani.
Nataka uniambie, kumewahi kupigana fight nchi hii mabondia wanawake watupu? Mabondia walikuwa wanawake watupu Ubungo Plaza, na kama sijakosea, unafikiri umefika wakati sasa kuona knockout ya mama lakini mabondia wakiwa wanawake watupu?
Natamani hiyo siku itokee kwa sababu yani ikitokea siku knockout ya mama alafu mabondia wanakuwa wa kike watupu, kwanza itakuwa ni pambano la kipekee ambalo halijawahi kutokea Tanzania. Halafu pia itatupandisha thamani kiasi fulani watoto wa kike, ile thamani iliyopotea itarudi kama itatokea hilo pambano.
Wewe una wasiwasi haiwezi kutokea?
Mimi sio bosi, mabosi ndo wanaandaa.
Lakini pia kutokana na mtazamo wa kimichezo wa Tanzania jinsi ulivyo, wanavyotuchukulia watoto wa kike, ni mara chache sana kukuta watu wanakutilia mkazo kwenye swala kama hili. Kwa hiyo sisemi kama haitotokea, ila kama kuna bosi yupo anafikiria kufanya hivyo, basi afanye ili na sisi tuweze kupata fursa ya kuonekana.
Nataka sasa utumie nafasi yako kuwa bondia wa kike, lakini pia kuwa bondia mkubwa kati ya mabondia wakubwa wa kike tulionao kwenye nchi yetu, lakini pia ni bondia ambaye unafanya vizuri kwa sasa pia. Nataka utumie nafasi hii kufikisha ujumbe kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa kwa ushawishi wake. Tuone wadau wakiwapa fight wa wanawake, lakini ikiwe na knockout ya mama mwaka huu wa uchaguzi mwaka 2025. Jaribu kumdodosa mama kidogo.
Kitu ambacho naweza nikamwambia mama ni kwamba watoto wake wa kike, yani watoto wako wa kike tunapambana na sisi tufike level walizofika watu wengine duniani. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikamwomba Mheshimiwa Rais ni kwamba mwaka huu usipinduke bila kupata pambano moja la heshima la wanawake Tanzania, maboksa wa machampion wa professional, hata moja tu liwe la, yani iwe pambano la mwaka, la miaka, maana sio la mwaka, la miaka. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kama atapata fursa ya kuona interview yangu, nachoweza kusema tunaomba ajaribu kutufadhili katika hilo pambano, aidha tupate wadau kutoka serikalini waweze kudhamini pambano hilo, tucheze malikia wote tuonekane siku hiyo, malikia wa nguvu wote tuonekane wapambanaji. Nitafurahi na hiyo siku itakuwa ni ya historia katika maisha yangu, kwa sababu yani hakuna ambaye atategemea kwamba kuna knockout ya mama afu ni mabondia wa kike watupu, na wote tunatoa watu wanatoka nje, na especially ile pambano ija afu wote tushinde. Just imagine tutakuwa na furaha kiasi gani. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema mama hatu support, yani kama sio yeye kama tabanwa na majukumu, basi support itoke kwenye serikali yake. Mwaka huu usipinduke bila sisi kucheza hilo pambano. Na
Nini mipango yako mwaka 2025 sasa?
Mwaka 2025 tunaendeleza makamuzi pale pale tulipoishia ndo tunapoanzia.
Hautalala huu mwaka, si ndio?
Hatulali.
Haulali eh?
Hatulali. Tunalalaje? Kuna kafungu kama mama unalalaje kwa mfano?
Bwana, asante sana champion. Bwana mtazamaji, nataka upate picha hii mikono yake ndio ujue huyu bondia. Sio kavaa hii dera hapa, sio kavaa baibui, kavaa ikabu kwa mchukulio wa kawaida. Huyu ni champion kweli kweli. Bwana asante sana eh. Nikutakie siku njema. Poa.